Naam, watazamaji, maelfu ya wapigaji kura kutoka kule Ol Kalou wameanza kujiandaa ili kujitosa kwenye uchaguzi mdogo wa tarehe 16 Alhamisi ya wiki hii. Na kama kuna viongozi ambao watazamaji wangu wanaendelea kukumbana na masaibu pale ground sasa hivi ni viongozi wa DCP, kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili tumekuwa tukiona vile ambavyo goons wamekuwa wakiwavamia hawa viongozi. Kisa cha hivi punde ni hapo jana usiku ambapo Kanini Kega, mbunge wa Eala kutoka kule Nyeri County, alivamiwa wakati alikuwa ametoka kwenye kampeni za mwisho kabisa kwenye huu uchaguzi mdogo kule Ol Kalou. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuwaomba we kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kulike video, uweze kusubscribe na pia uweze kucomment, ndipo ujumbe ama hii video iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, maelfu na maelfu ya wapigaji kura kutoka kule Ol Kalou sasa wameamua kwa ground mambo ni one term. Na hapo jana siku ya mwisho, mambo ambayo tuliyashuhudia kwenye kampeni za mwisho ni ishara kabisa hapa ground UDA haina bahati. Imekuwa iking'ang'ana, imekuwa ikijaribu, imetumia mabilioni ya pesa ili kuwabembeleza hawa wapigaji kura wa Ol Kalou waweze kumsupport mbunge wa UDA. Lakini watazamaji wangu, kama kuna chama ambacho sasa hivi kimekita mizizi, chama ambacho itakuwa ni vigumu kukishinda hapa Ol Kalou ni chama cha DCP. Na hapa sijui UDA watazamaji wangu itafanya vipi ili iweze kuzipata hizi kura. Hata watumie fujo, watumie ghasia, watumie intimidation, watumie voter bribery, hayo yote watazamaji wangu sioni kana kwamba yatafanya kazi hapa Ol Kalou. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, kuna mmoja ya wabunge kutoka kule Nakuru ambaye alizungumza kuhusiana na vile ambavyo wa UDA inaendelea kutumia pesa mingi kwenye huo uchaguzi mdogo ambao unakuja kule upande wa Ol Kalou. Lakini je, hata wakitumia hizi pesa unaona kweli wewe mtazamaji wangu, wewe mpigaji kura kutoka pale Ol Kalou, kweli pesa za UDA ama zile handouts ambazo zimekuwa zikipeanwa na UDA zinaweza kuwafanya nyinyi muuze kura zenu kwa kiongozi ambaye hamtaki, muuze kura zenu halafu baadaye muanze kujutia? Hebu jionee vile hali ilivyo sasa hivi kule Ol Kalou, watazamaji wangu, huku maelfu ya wananchi wakiendelea kukesha kila uchao wakisubiri huu uchaguzi wa kule Ol Kalou waweze kumchagua kiongozi wa DCP. Kabla sijakuwekea video, nakumbusha tena usubscribe ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Hoteli imeisha, hoteli imefungwa. One time, hoteli, one time, hoteli imefungwa. One time, one time, hoteli imefungwa. Karao amefunga hoteli. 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 Hey! Karao amefunga hoteli. Karao. Hey, hey. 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 Karao amefunga hoteli. One time, Karao amefunga hoteli. Wewe, Karao. Hoteli imefungwa. Hoteli imefungwa.
Ruto anakaa Maina. Kuna Maina anakaa hivi. Eh? So sisi hatukuchagua Maina, hatukuchagua mtu ambaye anajiita wa Mrembe. Sisi watu wa Mount Kenya tumesaidiwa sana na ukabila. Wewe nikikuuliza swali, ukabila ni kumaanisha nini? William Samoei Ruto akisema Gachagua ni mkabila inamaanisha nini? William Samoei Ruto anamaanisha mkabila sababu mkabila ni yule mtu anaweza unganisha watu wake kwa lengo moja. Mtu anaitwa Muluhya si mkabila. Muluhya si mkabila kwa nini? Hana umoja. Kukosa ukabila kwa Waluhya ndio maana unaona Muluhya ndio yule mtu akona numbers ya kutosha, lakini hakuna mahali anaweza enda kisiasa. Sasa hii mko na kijana Edwin Sifuna. Sababu nyinyi si wa kabila, shida ya Sifuna ni Waluhya wenzake. Huyu kijana ameona mbali sana. Raila Odinga mwenyewe angekanyanga hii mlima, ameshindwa kupanda hii mlima. Sasa hii Sifuna Ameanza kunyemelea sisi na ni kama anaweza panda hii mlima. Lakini sababu Mluhya si mkabila, na mimi nawaambia kama hamtakuwa kabila hii Kenya hamtasaidika. Na ukabila ni kumaanisha umoja. Mtu ambaye anakwambia Mkikuyu ni mkabila anakwambia ni ukweli. Ukweli Mkikuyu ni mkabila. Sababu Rigathi Gachagua ni mkabila ni sababu anaunganisha jamii yake sababu ya lengo moja. Na sisi tunapigaga kura na interest. Na niliwaambia vizuri hapa kwa hii bunge. Sisi hakuchagua Ruto sababu ni Maina. Ruto anakaa Maina. Kuna Maina anakaa hivi. Yeah? So sisi hatukuchagua Maina, hatukuchagua Orengo. Sisi tulichagua William Samoei Ruto Chirchir, Mkalenjin. Sababu yeye alikuwa na serve interest yetu. Na ule caretaker ambaye anafaa kusukuma interest yetu ilikuwa ni Rigathi Gachagua peke yake. So wakati umekuza Rigathi Gachagua, haki ya Mungu, huyu Ruto tunakuwa tumemshikia moto sana. Sababu agreement yetu, yeah, serikali ni agreement. Ilikuwa ni shares 30%. 30%. Na caretaker wa hizi shares alikuwa ni Rigathi Gachagua. So sisi acheni tukue wa kabila. Nyinyi msikue wa kabila. Lakini na nyinyi, na mimi naambia nyinyi wa Mrembe kwanza nyinyi. Hizi nyumba za mabati hapa mtakaa miaka mingi sababu nyinyi mnajifanya ni kweli. Ni kweli. So mtu ambaye ananiambia mambo ya Kindiki, Kindiki sisi hakuna Mkikuyu anaongea soprano. Kindiki ameoleka na yeye. Yeye amekuja na mama yake. Sisi hatuna mtu anaitwa Kindiki. Kindiki hakuna kitu sisi anaweza tusaidia hata moja.
Kwanza maswali.
Na huyu Kindiki kwanza ni mtu mwingine. Huyu mtu anaenda
Mbona umeepa ya Ol Kalou?
So msitumie mambo ya Kindiki tafadhali. Ni Ken Ol Kalou.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale Mlima Kenya kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Siku imefika ambayo wananchi walikuwa wameisubiri kwa hamu na gamu, na Thursday ni Thursday, watazamaji wangu. DCP itakuwa inamuonyesha William Samoei Ruto ule uwezo ambao iko nao kwa kumshinda kwenye huo uchaguzi mdogo. Mlima Kenya kipindi hiki, watazamaji wangu, nimewaelezea sio mara moja na sio mara mbili, ni kwamba sasa hivi William Samoei Ruto hatambuliki. Samoei Ruto hajulikani kama vile ambavyo alikuwa amependwa pale 2022 na watu wa Mlima Kenya. Mambo ambayo amewafanyia watu wa Mlima Kenya, mambo masaibu ambayo viongozi wa Mlima Kenya na wananchi wameyapitia chini ya serikali ya Kenya Kwanza yanazidi kuwatia hofu na kutoendelea kumwamini kabisa William Samoei Ruto. Sijui ni lipi ambalo William Samoei Ruto atalifanya ili arudishe imani yake kwa wananchi, kwa sababu hata pesa zile ambazo anazipeana pale ground inaonekana bado UDA kurudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya ni jambo ambalo litachukua miaka mingi sana, hasa kwenye hii miaka ambapo DCP imeanza kuamka sasa hivi na vyama vingine vya United Opposition vimeanza kuungana na Mlima Kenya. Hii itakuwa ni kibarua kikubwa kwa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Laiti watazamaji wangu, William Samoei Ruto angelijua hangedhubutu kumwimpeach former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu unaona ni nani ambaye sasa hivi anakuwa kikwazo kwa serikali ya Kenya Kwanza, ni nani ambaye amemblock William Samoei Ruto mpaka kuingia Mlima Kenya sasa hivi ni vigumu. Sio William Samoei Ruto peke yake, ile Mlima Kenya kuingia bila Rigathi Gachagua utaona moto kwa sababu unajua sasa hivi yeye tunaweza kusema ya kwamba ndio kingpin, yeye ndio kusema pale Mlima Kenya. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi watu wa Ol Kalou sijui mnaendelea kujiandaa vipi kwenye huu uchaguzi mdogo ambao utakuwa unafanyika tarehe 16 hii Thursday ama hii Alhamisi ya wiki hii. Je, mko tayari kusimama na DCP ama bado mnataka uongozi wa UDA uendelee kutawala pale Mlima Kenya? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.